Wow, karibuni sana mafans wangu, karibuni sana watu wangu, clans wangu wa Kenya, clans wangu wa diaspora. Natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima. Pia mimi niko sawa, nashukuru Mungu ametulinda. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Kazi yangu ni roofing, kazi yangu ni ukijenga nyumba yako kutoka chini ifike mahali inahitaji roofing, hapo sasa ndio mahali ambapo mimi naingilia kazi ya roofing. Kwa hivyo ukiangalia mahali niko tayari, niko juu ya nyumba, yani niko juu ya ndani ya roofing. Kwa mfano kuna nyumba ambayo tuliupload juzi pale side za Maralal, na hiyo nyumba ukiangalia ilikuwa na attic rooms, yani ilikuwa na room zingine kadha wa kadha pale ndani. Ukijaribu kuangalia hiyo picha ya pale mahali panaitwa Maralal, ukijaribu kuangalia hapo side ya nje venye tuli design, na ukijaribu kuangalia pande ya ndani hapo ni ka sitting na ilikuwa na rooms kadhaa. Ukijaribu kuangalia hiyo ni room nyingine ya kwanza, ya pili, hiyo ndio ilikuwa main bedroom ya main pale juu, na ilikuwa bado na tu veranda hapo nje, tu balcony, mahali ya kurelax, kuota jua. Na tena huyu client akaona pale venye niliupload hiyo video akasema, "Musa, kazi yako ni safi sana, kazi yako nimeipenda sana. Kwa hivyo ninaomba unitengenezee hata mimi pia tu attic rooms." Na ukijaribu kuangalia hapa ndio tunataka kuweka hizo attic rooms. Wakati ambayo jana alikuja kwa site na akaangalia venye nafanya kazi yangu, akaniambia, jua tujaionana, akaniambia, "Musa, kazi yako ni mzuri sana, nataka hata mimi unitengenezee roof yangu itoke vizuri." Na ile roof ambayo yeye anahitaji, anataka roof kama hiyo. Angalia hiyo roof ndio yeye anataka, anataka roof ambayo iko na attic rooms kama hiyo ya side za Maralal. Kwa hivyo hapa tunataka kuiset bedroom kadhaa, lakini kwa saa hii tunataka tuiset pale juu tuisupport hiyo roof yetu, ndio hizi mbao ambayo iko hapo katikati ambayo nilitumia kama king post main, nataka niikate pale, niikate hiyo, niitoe hii sasa ibaki kiwanja. Na tukijaribu kuangalia, by the way, distance ni kubwa sana. Ukiwa umejenga nyumba yako kubwa na kuna hii space kubwa ya mahali ambapo unaweza weka hata rooms kadhaa, ni mzuri iwekwe juu, hakuna haja hiyo space ipotee bure. Juu tukijaribu kupima hapa, wacha tupime tuone, muone hiyo measurement ni kubwa sana. Wacha tuone. Haya, kutoka hapa kwa tie beam hadi pale juu ya tie beam ingine ya juu inaniambia 10 feet. 10 feet tuseme ceiling ya juu na floor ya chini, juu tutaweka floor hapa, tuseme itachukua around 1 feet. Kuna chuma zitarun hapa, chuma yenyewe inakuwa na 4 by 4 na kuna bado floor tutaweka around 4 inches ama 3 inches tena na kuna waya ambao tunaweka ndio ile floor yetu crack, na tena kuna gypsum ceilings ambao tutafunga pale. Kwa hivyo tuseme around 9 feet itakuwa imebaki. Kwa hivyo itakuwa tu imeachana na distance kidogo na hii floor ya kawaida, juu hii nyumba ya kawaida kutoka pale chini hadi hapa juu inasoma 130 inches, 130 inches juu hii nyumba imejengwa course tatu kutoka pale kwa rendo, kama venye nawaambia pale, ukijenga nyumba yako make sure pale umeweka course tatu juu ya gypsum ceiling, lakini juu itakuwa flat. Labda kama tutaweka design, tutaweka design tu simple, haitakuwa na mambo mingi. Kwa hivyo hii ya chini na hii ya juu itakuwa imeachana tu na kitu kidogo, na itakuwa mzuri juu huyu client kitu ya kwanza hatakuwa amepoteza hiyo space ya pale ndani ya roofing, itakuwa imesave kabisa. Nyumba yake atakuwa ameweka roofing na atakuwa bado hiyo roof yake itakuwa na attic room. Kwa hivyo kama uko na nyumba yako safi sana ambayo umejenga pale na unataka kuwekewa attic room ama unataka ujengee roof mzuri, make sure tu umetupigia kwa hiyo namba ambayo iko hapo chini ya screen yako. Tufike pale kwa site kutengenezee rooms kadhaa pale na tukuwekee roof safi kama hii. Na hii ni mwanzo, tukiendelea kufanya, make sure hapo umetufuatilia vizuri, uone venye tutaunda hii attic room na tutaweka hadi balcony pale nje, na tutatafutilia mahali stairs zitaingia na tutaweka hadi kila kitu, tutapata hadi bathrooms, itakuwa na kila kitu hapa. Yani utakuwa ukiwa hapa ndani ya hii roof ni kama uko chini ya hii nyumba, yani ni kama tu uko kwa room za chini juu. Kitu ya kwanza tutahakikisha kila mahali imepelekana vizuri. Kila wakati nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Bye bye.